Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya 12. Kabla tujaendelea na sehemu hii ya 12, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 11. Katika sehemu ya 11 tulikuwa tumemwona pale Salome na kijana Manuel walikuwa wameelekea pale nyumbani kwa afisa David kwa lengo la kwenda kushtaki kile kitendo ambacho alichokuwa amekifanya Jackson kwa dada yake na Emanueli. Sasa baada ya Salome kuweza kufika pale nyumbani kwa afisa David, kiukweli mke wake na afisa David anamwangalia Salome na anajikuta akifurahi sana kumuona binti huyo, japokuwa ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuweza kumuona binti huyo. Hakujua kama yule ni binti yake ambaye alikuwa amemtelekeza miaka 26 ambayo ilikuwa imepita. Basi baada ya binti Salome kuweza kuingia ndani, kama kawaida yake, Salome anamuuliza swali afisa David, na alimuuliza hivi: mbona unaniangalia sana afisa David? Mbona unanitazama sana? Alizungumza Salome, na hata kijana Manueli alimshangaa sana Salome kwa sababu Salome alikuwa anazungumza bila ya kuwa na uoga wowote ule. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi hii ya Salome? Basi ungana nami mimi msimuliaji wako Victor Dismas katika sehemu hii ya 12. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Kama haujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili upate ujumbe baada ya sisi kuweza kutuma video zetu hapa katika channel yetu hii. Karibu sana kusikiliza simulizi za Salome katika sehemu ya 12. Binti mdogo, unaonekana una adabu kabisa, eh? Unawezaje kuzungumza na mimi kama vile unazungumza na mshikaji wako? Haya, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Alizungumza afisa David baada ya kumuona Salome kama alikuwa anamkosea heshima. Lakini kabla Salome hajajibu jambo lolote lile, mke wa afisa David anajikuta akiingilia kati. Hapana, ni sawa tu, hauwezi kujua amekuja hapa kwa sababu gani. Tambua malezi ni tofauti. Acha kumtolea maneno ya ukali kiasi hicho, alizungumza mke wa afisa David. Yaani kiukweli alijikuta akimwonea huruma sana binti Salome. Alikuwa akimwangalia binti huyo. Alikuwa ajui kwamba Salome ni binti yake. Samahani mheshimiwa, mimi nishazoea kuzungumza hivyo, nisamee bwana, lakini nimemleta huyu kijana anaitwa Emanueli, yupo na matatizo makubwa sana, yani hadi anatisha. Hebu msaidie tafadhali. Alizungumza binti Salome, na Salome alikuwa akizungumza bila hata ya kumeza mate. Alikuwa akizungumza kama cherehani binti huyo. Haya, wewe kijana, una tatizo gani? Aliuliza afisa David baada ya kutaka kumsaidia sasa kijana Emanueli. Basi kijana Emanueli alianza kumwelezea afisa David kile kitu ambacho kilichokuwa kimemtokea dada yake. Mbona siamini jambo hilo? Jackson huyu huyu mtoto wa mkuu wa wilaya hawezi kufanya jambo hili. Sidhani kama ni kweli. Lakini kwa sababu mmekuja hapa kuleta malalamiko na mnahitaji muweze kusaidiwa kisheria, basi nitajaribu kuwasaidia, ila kumbukeni Jackson ni mtoto wa mkuu wa wilaya na vile vile ni mtu ambaye mwenye pesa nyingi sana, mfanya biashara mkubwa sana nchini na ana nguvu kubwa sana. Kikubwa ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anatoa misaada mikubwa sana kwenye jamii. Sasa nyinyi mnataka tuweze kumuingiza hatiani.
Hii ni hatari kubwa sana kwenu. Kesi ni kubwa kuliko ambavyo mnavyoifikiria nyinyi. Kama ikitokea ndugu yenu amepoteza maisha, basi tambueni kwamba kutakuwa na mtu yoyote ambaye atakayeweza kusimama mahakamani kama shahidi. Ila hata kama hatakufa na ushahidi ukishindikana kupatikana, mtakuwa na kesi ya kujibu. Yaani mtakuwa mmechafua jina la mtu, mmepoteza heshima yake mbele za watu. Mimi nitawasaidieni kuandika barua, ila kwa kuwashauri, achaneni na hii kesi. Hii kesi ni kubwa sana. Nyinyi hakikisheni ndugu yenu kwamba anapata uzima wake tu, alafu acheni maisha yaendelee, alizungumza Afisa David. Yeye alikuwa akiamini kwamba alikuwa anawasaidia wakina binti Salome ili wasiweze kuingia kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu mtu ambaye walikuwa wanataka kwenda kufungua kesi ni mtu mkubwa sana katika nchi hiyo. Wewe unadhani Salome atakubali? Wewe afisa mkubwa sana, unawezaje kutaka tuweze kumwachia mhalifu? Lazima akamatwe kwanza. Hatuwezi kumwogopa mtu kwa sababu ya fedha zake au kwa sababu ya mali zake. Hapana, sheria ni sheria, hakuna ambaye yupo juu ya sheria. Umenisikia afisa? Alizungumza binti Salome, na kiukweli afisa David alishangazwa sana na ujasiri ambao alikuwa nao binti Salome, na hata yule kijana Emanueli naye alikuwa akimshangaa sana binti Salome. Wewe binti unaitwa nani? Aliuliza afisa David. Mimi naitwa Salome, alizungumza binti Salome. Salome, wazazi wako wapo wapi? Aliuliza tena afisa David. Hayo kuhusu wazazi hayahusiani na hapa, wala usiniulize tena swali hilo. Afisa, fanya majukumu yako. Huyo ndio binti Salome bwana. Alikuwa mwogopi mtu yoyote yule, wala hakuwa na hofu yoyote ile. Hivi ndivyo alivyokuwa ameumbwa binti Salome. Huyo binti ndiye atakayekuwa yule amezungumza Rafaeli nini? Au maana majina kama yanaendana hivi. Sasa kama ndio huyo binti, mbona ana adabu kabisa? Inaonekana ni mtoto wa Uswahilini huyo, Hajafunzwa hata namna ya kuzungumza na wakubwa, alijisemea afisa David, na alikuwa akimtazama Salome ambaye alikuwa mbele yake. Lakini wakati huo mke wa afisa David yeye alikuwa akimtazama Salome na moyo wake ulikuwa ukifurahi sana kumuona binti huyo. Yani alikuwa anatamani sana hata Salome aweze kuishi hapo. Wakati afisa David akiwa na tafakari cha kufanya, Salome akamwona paka akikatiza pale ndani. Jinsi binti Salome alivyokuwa anapenda wanyama sasa, akajikuta anasahau kwamba yupo pale kwa ajili ya kwenda kutatua kesi ambayo ilikuwa imewaleta pale. Salome anamsogelea paka yule, kisha akamchukua. Samani, namchukua nyau wako. Wewe mama kidogo unaonekana una upendo na watu, eh? Sio kama huyu mume wako. Naomba basi nimchukue paka wako kidogo, alizungumza binti Salome akimwambia mke wa afisa David. Kumbe ndiye mama yake mzazi. Mchukue tu, wala usijali, alizungumza mke wa afisa David huku akimwangalia binti Salome. Salome alimchukua paka huyo akawa amembeba katika mikono yake. Kitendo hicho kilifanya mke wa afisa David aweze kukumbuka mbali sana. Alikumbuka utotoni mwake alivyokuwa anapenda sana viumbe. Pia alikumbuka kile kipindi ambacho alichokuwa na mimba. Alikuwa anapenda sana kucheza na wanyama. Alikuwa anapenda kwa sababu ndio ilikuwa furaha yake. Hisia zilizidi kwenda mbali sana kwa mke wa afisa David na kujikuta akimwangalia Salome. Akajikuta machozi yakianza kumtoka. Alikuwa amekumbuka mbali sana.
Mume wangu, naomba wasaidie tu kama unavyotaka, wasaidie kama unaweza ili waweze kuondoka, alizungumza mama huyo ambaye umri wake ulikuwa umesonga sana. Alihisi maumivu baada ya kumuona Salome kiasi kwamba akatamani waweze kusaidiwa na waweze kuondoka hapo. Basi baada ya mkewe kuweza kuzungumza, Afisa David aliamua kuwasaidia wakina Salome. Sawa, nitatoa barua kwa ajili ya kukamatwa kwa Jackson, lakini tambueni kwamba mnacheza na hatari ambayo hamtaweza kuimaliza kwa sababu hamna uwezo wa kupambana na Jackson. Na kingine, sidhani kama Jackson atakuwa amefanya upumbavu huu. Hapana, na imani kwamba Jackson hajafanya kitu hiki. Ila sawa, tutafanya uchunguzi alafu Jackson atakamatwa. Ila tutahitaji msaada wenu pale tutakapokuwa tunawahitaji, alizungumza Afisa David. Na Salome na Emmanuel sasa walitakiwa waweze kuondoka baada ya kuhakikisha kwamba wametoa taarifa kwa Afisa David ambaye anaweza kuwasaidia juu ya swala hilo. Wewe nyau wewe, mimi naondoka rafiki yangu, ubaki salama eh? Umesikia? Alizungumza binti Salome huku akimuweka paka yule chini kwa upendo kabisa. Utadhani kwamba alikuwa akimsikiliza. Hali ile ilipelekea mama yule ambaye ni mke wa Afisa David atokwe na chozi. Alikuwa akilia sana na kuamua kukimbilia chumbani kwake. Alipofika chumbani kwake akajirusha kitandani na alikuwa akitafakari sana. Alikuwa akikumbuka mbali sana. Hakika roho ilikuwa ikimuuma sana mama huyo. Hakujua kwamba yule Salome ni binti yake. Mungu, naomba unisaidie nikutane na binti yangu Penina. Hakika nisaidie hekima ya kuweza kuzungumza naye, akubali kuweza kunielewa, abaki hapa nyumbani, alizungumza mke wa Afisa David. Na yeye alikuwa akiamini kwamba Penina ndiyo binti yake. Hakujua kwamba Salome ambaye ndiyo alikuwa ametoka hapo ndiyo binti yake. Sasa baada ya kutoka pale ndani kwa Afisa David, Salome na Emanueli sasa wanaingia ndani ya gari kwa ajili ya kuweza kuondoka hapo ili waweze kuelekea hospitalini. Ila wakati wapo ndani ya gari, Salome akajihisi kwamba nguvu zinaanza kumuisha. Alijihisi tumbo likiwa linanguruma sana. Ilikuwa ni njaa kwa binti Salome kwa sababu tangu alipofariki bibi yake, Salome hakuweza kula vizuri, na kwa hapo sasa njaa ilikuwa imemkamata sana binti Salome. Wewe, mbona kama tumbo lako linanguruma sana? Au unaonekana kwamba una njaa sana eh? Eti, aliuliza Emanueli. Na wakati huo walikuwa ndani ya gari kwa ajili ya kuelekea hospitali ambapo alipokuwepo dada yake. Turudi kwa upande wa Rafaeli pamoja na kijana Maclean ambao kwa muda huo wao ndio walikuwa pale hospitali. Basi Rafaeli akiwa na Maclean pale maeneo ya hospitalini aliamua kushuka kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Jackson ambaye alikuwa amefika hapo hospitalini kwa lengo la kumuona sekretari wake. Huku hapo hapo ikisemekana kwamba yeye ndiye alikuwa amehusika na tukio la sekretari wake kuweza kubakwa. Ndugu zangu, nimetoka nchini India muda huu na nimekuja hapa baada ya kupewa taarifa kwamba sekretari wangu amefanywa unyama sana. Inaumiza sana. Sitaweza kuzungumza na nyinyi hapa kwa sababu niko na haraka sana. Nashukuru sana kwa upendo wenu juu yangu. Tuendelee kumwomba Mungu. Wakati mwingine nitakuja hapa na nitatoa taarifa. Nitakuja kuzungumza na nyinyi hapa. Nitatoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Asanteni sana, alizungumza Jackson kwa upole sana, na watu wengi sana walikuwa wakimpenda Jackson. Walimpigia makofi na wengine walikuwa wakimwombea aweze kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Wasijue kwamba Jackson alikuwa akihusishwa na kesi ya ubakaji. Basi Jackson akapiga hatua sasa kwa ajili ya kwenda kumuona mgonjwa, huku walinzi wake wakiwa wameongozana kila kona kuhakikisha kwamba Jackson akiwa katika maeneo salama. Sasa Jackson alipokuwa amefika pale ndani, mama yake na yule binti ambaye Jackson inasemekana kwamba alikuwa amembaka, alikataa kabisa Jackson kuweza kumuona mtoto wake na kuomba ukae mbali na binti yangu, sita kabisa msogelee binti yangu, alizungumza mama huyo. Na Jackson baada ya kuzuiliwa kumuona sekretari wake pale, wala kutaka kusababisha vurugu yoyote ile, ingawa uwezo alikuwa nao, alianza kuondoka hapo hospitalini huku tayari akiwa ameshapata uvumi kwamba anahusika na kile kitendo ambacho alichokuwa amefanyiwa sekretari wake. Kitendo tu cha kutoka pale hospitalini, kabla hata hajasogea katika gari yake, polisi wanafika pale na wanakuja na barua kwa ajili ya kuweza kumkamata Jackson. Samahani sana Mr. Jackson, tumepewa kibali kwa ajili ya kukamatwa kwako. Lengo ni kwenda kufanya mahojiano na wewe kuhusiana na tukio ambalo limemkuta sekretari wako. Aise, alizungumza askari. Wananchi waliokuwepo pale sasa hospitalini waliamua kusogea pale ili waweze kuingilia kati, wasitake kabisa Jackson asiweze kukamatwa. Vile vile walinzi wake nao walikuwa tayari kwa ajili ya kupambana na polisi wasiweze kuruhusu bosi wao akamatwe pale. Yani kwa jinsi wananchi walivyokuwa wanamchukulia Jackson, yani hata kama angekuwa amegombea kiti cha ubunge angepita bila kipingamizi. Lakini sasa hapo hapo Jackson anahusishwa na tukio baya sana la kumbaka dada yake na Emanueli. Aise, haikuwa rahisi kwa mtu kuweza kuamini kwamba Jackson ndiye alikuwa amehusika na tukio hilo. Wakati huo huo, habari zinamfikia mdogo wake Jackson ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Stewart. Balala Stewart sasa alikuwa ni mtu wa shida sana. Yani yeye alikuwa sio mtu wa kutumia ustaarabu, alikuwa ni mtu wa ngumi mkononi. Kichwa chake ndicho kilichokuwa hakimu wake. Vile vile alikuwa akimpenda sana kaka yake Jackson na alikuwa anamwamini kuliko kitu chochote kile. Sasa muda huo anapata taarifa kwamba kaka yake eti anakamatwa. Stewart anaamua kuchukua gari kwa ajili ya kuelekea hospitalini ili aweze kumsaidia kaka yake asipeleke kituoni. Aliamini kabisa kwamba Jackson hawezi kufanya kitu hicho. Akahisi kabisa kwamba kaka yake alikuwa akisingiziwa na wafanyabiashara wakubwa ambao walikuwa wakishindana katika mambo ya biashara au ni wanasiasa ndio walikuwa wanamsingizia kaka yake. Anaelekea hospitali sasa. Nini kitaendelea? Nini kitaendelea katika simulizi hii ya Salome? Stewart anapata taarifa juu ya kaka yake kukamatwa, na huyo Stewart yeye ni mtu na bangi. Yani kichwa yake ilikuwa imejawa na madudu peke yake. Nini kitamtokea binti Salome endapo huyo Stewart atajua kwamba Salome ndiye anahusika kutoa mashtaka kwa kaka yake? Basi ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi hii, ungana nami mimi Victor Dismas katika kipande ambacho kinafuata, yani kipande cha 13. Moto bado unaendelea. Usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, na vile vile unaweza kumpigia simu mwandishi Elias Mzuanda na kumpongeza 0654 73 17 42. Niseme shukrani sana kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki cha 12. Bye bye na siku njema.